Mambo vipi? Mimi naitwa Dada B, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na moja kati ya mchezaji wa timu ya taifa ambaye mpaka sasa hivi tunajivunia uwepo wake, na tunavyozungumza ni mchezaji ambaye anakipiga katika nchi ya Azerbaijan. Ni nani huyo? Nitakuwa hapa na Alphonce Mabula Msanga. Kikwetu kule jioni tunasalimiana Eh?
Delagawiza. Delagawiza.
Delagawiza.
Ndio.
Mwanza natoka Wasukuma eh?
Mwanza, Shinyanga wote Wasukuma.
Wasukuma. Unajua bwana, mimi Wasukuma ni watani zangu.
Kahama huko Geita huko. Ndio.
Wasukuma mimi watani zangu. Kwa hiyo wewe ni mtani wangu.
Kweli. Kweli.
Mimi natoka, baba natoka pale Dodoma, alafu mama anatoka Singida.
Kabisa nyewe watani zetu.
Kwa Dodoma pale sisi ni watani zenu.
Kabisa Wagogo watani zetu.
Sawa, karibu tena Tanzania, karibu nyumbani.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu. Tumefika salama. Tumetoka kwenye mashindano salama. Wapo baadhi ambao kidogo wana majeraha lakini wengi wao ni wazima. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Sahihi kabisa. Sasa tuzungumze kwanza safari yako ya mpira. Ilikuwaje mpaka ukajiunga na timu ya taifa ya vijana? Nani alikuona huko?
Ndio. Safari yangu ya mpira nilianzia Bunda Yoso Academy. Ipo Bunda chini ya Young Man Malagira ndio alikuwa kocha wetu.
Okay.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Kipindi hicho kwa kuna utaratibu wa mashindano yalikuwa yanafanyika pale Mwanza katika kituo cha Alliance.
Alliance.
Ndio, kwa anajumlisha mikoa mingi, mikoa kila mikoa kwa analeta pale vijana, wanaleta pale timu, wanachagua. Nakumbuka ilikuwa 2014. Kwa miaka michache, sijui 11, sijui 10. Kwa tumeenda tumecheza pale katika mikoa yote, bahati nzuri wakawa wamenichagua kwa timu yao kubakia under 13. Walikuwa wanachagua under 13 ndio kipindi hicho. Kabakia pale Alliance mwaka ule. Maana kipindi kile Alliance ulikuwa unasoma bure, wanakusomesha bure, huku unacheza mpira. Ilikuwa ni jambo kubwa sana kwa vijana wengi kuendeleza kariera ya mpira huku pia unapata elimu.
Elimu.
Ndio.
Sawa sawa.
Baada ya hapo kwa kuna mashindano ya under 13, sijui under 14 au 15, kitu kama hicho, ya timu ya taifa. Waliandaa Federation TFF pia wakaita hivyo hivyo mikoa yote ambayo kina Moise walikuja na Dar, kina Kevin John walikuja na Morogoro, kina Ladaki walikuja na Morogoro, kina Pasco Msindo walikuja na Morogoro. Wakaitwa sasa pale combine pale, inabidi tucheze pale kwa na sajili. Wanachagua. Baada ya kuchaguliwa pale Kimpose ndiye alikuwa kocha kipindi kile, alikuwa amekabidhiwa programu yetu pamoja na Oscar Mirambo. Alikuwa kocha. Kwa hiyo tukabakia pale, nilikuwa tumechaguliwa under 15. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka pale tunaenda kucheza Burundi. Kama unakumbuka tunaenda kucheza CECAFA Burundi miaka 15, tulichukua kombe kule. Miaka 15, 17 ilikuwa tunaenda tunachukua ubingwa. Kwa hiyo tunaenda tunakuja kempu timu ya taifa, alafu tunarudi tena Alliance. Maana tulikuwa tunakaa sehemu moja wote Alliance.
Alliance. Okay. Sawa sawa. Michuano ya AFCON ya under 17 2019 yalikujenga kwa kiasi gani, kwa kiwango gani ile michuano?
Sema kweli ilikuwa ni mashindano makubwa kwa umri wangu ule, na ilikuwa pia ni ndoto pia kucheza mashindano ya AFCON nikiwa kuanzia miaka 17. Kwangu ilikuwa ni kitu kizuri. Yalinijenga kwa ukomavu, kwa ukubwa, kwa upevuka, maana tulicheza na mataifa mengi.
Sahihi.
Ilikuwa ni mechi za kimataifa, afu kupata kwenye umri mdogo. Nadhani hicho ndio kitu kilichonijenga in person kama mchezaji hadi mimi leo kufikia hapa. Pia ndio chachu yalionifanya mpaka niwe natamani zaidi kwenda kucheza katika nchi zingine.
Nchi nyingine.
Ndio.
Sawa sawa. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwa wakati ule ambapo umeanza kucheza timu za vijana?
Ndio. Changamoto kubwa ilikuwa utafutaji wa nafasi. Maana ulikuwa sisi kwa muda wote mkiitwa kama likizo tulikuwa tunafunga mwezi wa 12, kwa hiyo timu inakuja Dar es Salaam camp, mnakutana na mchujo wa watu 300, watu wamechagua kwenye UMITASHUMITA huko, UMISETA.
Wengi sana.
Kwa hiyo mnakuja pale mnaanza tena kuchaguliwa upya tena. Yaani kocha tena anakuwa kama nyie hawajui na nyie ni wapya.
Hawajui.
Kimpose tena pale na Oscar Mirambo pale inapigwa selection tena upya. Kwa hiyo pale changamoto kubwa ni kuwa na consistency ile ile na kufanya mazoezi kwa bidii ili zidi kuwashawishi makocha na jopo wote la ufundi uliokuwepo pale uendelee kubakia katika timu ya taifa ya under 17 kipindi kile.
Hivi Alphonce, ndoto ya kucheza mpira ilianza wakati uko mdogo ama ilikuja tu, ilitokea tu kama ukubwani pengine ndo kaanza kujitambua ukasema bwana mimi huku ndo naweza?
Mimi ndoto yangu ya mpira siku nadhani mkipata labda muda mje mpate mamangu. Maana mimi mamangu alinisimulia tokea nipo mdogo. Alisema alikuwa ananikuta asubuhi nimeamka. Nipo nasema mpira mpira nachezea mpira ndio.
Kweli?
Na pia hata mimi mwenyewe ninavyokuwa kwa makuzi yangu, mimi nilikuwa naondoka sana na babangu usiku. Nilikuwa mpo mdogo mpaka watu wananishangaa kwenye mabanda. Wewe wenzako wamelala, wewe unakuja kuangalia mpira, Nipo na babangu.
Unaangalia mpira.
Kwa muda mwingine pia namtokea babangu naenda kuangalia mpira. Yaani nimeanza pia kucheza niko mdogo. Yaani ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu.
Ya muda mrefu sana,
Ya muda mrefu sana na kitu ambacho nilikuwa nakipenda na passion nacho. Kwa wanaonijua tokea niko mdogoni ama kina Morris au kina nani kwa nao, mimi nilikuwa nikifungwa, nalia.
Unalia?
Uje waulize ukipata nafasi ongea nao. Mimi sipendi kufungwa.
Okay. Ulikuwa unaumia sana.
Inaniumiza sana sema kweli.
Sawa sawa.
Sipendi kufungwa.
Ulishawahi kugombana na wazazi kwa sababu ya mpira? Katika ukuaji wako sasa.
Yaani katika ukuaji wangu siku zote nilipogo hivyo. Yaani lazima baba atakusupport sababu baba anapenda mpira.
Ndio.
Baba naye stori zake akikupa bani. Kwa mimi mchezaji zamani nini na nini. Na baba naye labda ukuta anajifagilia nini. Anasema alikuwa mchezaji. Na pia ukiuliza baba zako wadogo sasa, babako alikuwa anacheza mpira.
Alikuwa mcheza mpira.
Nini. Kwa baba alikuwa anapenda mpira na yeye ndio alikuwa anaondoka naye sana sana usiku kwenda kuangalia mpira. Sasa bi mkubwa sasa, aga kipengele unakuja kwa bi mkubwa.
Mama.
Bi mkubwa mama huyo. Wamama wengi wanasema, unajua wamama wengi wanakuwa na uoga pia.
Yeah, ni kweli.
Wamama wengi wanakuwa na uoga. Unajua ukienda kucheza mpira, alafu mimi nilikuwa nacheza sichezi na watu wa umri wangu. Nilikuwa naenda kucheza na watu wakubwa. Kwa wanaogopa, wewe kwa utavunjika mguu au nini, alafu mimi nilikuwa nasoma English medium.
English medium.
Kwa hiyo nilikuwa
Mabasi ya njano yani.
Nilikuwa nikitoka shule, nilikuwa nasoma St Paul, shule ya Roman iko pale Bunda pale ya Roman Ndio.
Bunda.
Sasa kwa hiyo nikitoka pale nikija nyumbani, watu wanakuja wananipitia pale, washajua saa 10 pale wanakuja kunipitia. Kwa hiyo mimi nikirudi nyumbani tu nabadilisha nguo haraka haraka, sijakula chakula, nenda kucheza mpira huko.
Kucheza mpira.
Ehe, wa makaratasi, muda mwingine naenda kwa kocha wangu huyo. Maana kipindi kile kwa tunacheza mpira wa makaratasi sisi la hela hela, tulikuwa tunaita la hela hela. Kwa hiyo mnajichanga, sisi timu yetu ilikuwa line B. Line police, kulikuwa na line police A na B.
Na B.
Kwa hiyo sisi B tulikuwa tunajichanga pale hela, tunaweka kitita na yenyewe kitita tunaenda kucheza. Kwa anayeshinda anachukua hela.
Sawa sawa.
Kwa hiyo, Sasa mama alikuwa hapendi hilo swala. Siku moja akaamua nitolee uvivu. Nimetoka shule nimerudi nimekuta amebanza. Nataka kutoka tu akanishika. Mara pia kulikuwa na tabia moja. Nilikuwa nitoka naambia mama naenda washroom. Kwa hiyo nikaenda washroom huyo nduki ndio chomokea yeye kwa sehemu ya kupitia anachomeka.
Umechomoka moja kwa moja.
Kwa hiyo siku hiyo akanitight kwa mbele kule. Wewe umeniambia unaenda washroom, hapa ndio washroom. Kwa hiyo siku kiukweli anakuwa ukiumia huko sijui nini. Mambo yanakuwa mengi, lakini nashukuru kaka zangu, dada zangu, alimwambia ni wewe hata ufanye, maana alikuwa akinichapa leo. Kesho tena kama kawaida.
Kesho unarudia. Sahau.
Ashasahau. Yeye anagombana kila saa. Nadhani siku moja dada zangu alikaa akamwambia, sasa dadangu mkubwa alikuwa amekaa akamwambia, huyo ni passion yake, wewe ni kitu anachokipenda. Wewe mwache tu acheze mpira. As long as, maana mimi nilikuwa nafanya vizuri darasani, matokeo yanakuja yalikuwa ni mazuri. As long as anafanya vizuri darasani, matokeo yake mazuri, wewe mwache acheze mpira. Nadhani alielewa. Kwa hiyo mpaka leo hii baba naye baba akamwambia mwache, kwa sasa hivi yani yuko very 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 proud.
Yuko tu proud mama.
Kwa kweli.
Sawa sawa. Baba na mama ni mashabiki wa timu gani?
Baba na mama. Mama tuliache.
Basi tuzungumze baba.
Kwa kweli, tuliache.
Baba ni shabiki wa timu gani?
Tuliache kwa kweli.
Mama?
Baba yangu mwache na mama yangu kwa kweli.
Hutaki iwe public sasa hivi.
Sitaki iwe public kwa kweli.
Lakini uwanjani wanaenda kama kawaida. Mama ashawahi kwenda uwanjani?
Uwanjani kama kawaida, anaangalia na kama kawaida. Nani?
Mama ashawahi kwenda uwanjani?
Mama kipindi anacheza mpira, hata Alliance alikuwa anakujaga, anakuja kuniangalia kwa tuna mechi, anakuja kuniangalia. Baba pia hivyo hivyo kadhalika ndio. Na ni mashabiki wangu wakubwa kwa kweli.
Umeanza kucheza mpira ukiwa na umri mdogo sana Alphonce.
Ndio.
Ndoto ilikuwa ni kucheza Tanzania ama ilikuwa ni kwenda nje kama ambavyo sasa hivi upo?
Sema kweli nilikuwa nishai kuota kwenda kucheza mpira Ulaya. Lakini sasa nishai kuota.
Uliota?
Lakini sasa ni ndoto kabisa.
Yaani ni ndoto kabisa, ndoto.
Lakini sasa sikujua nitafika fikaje.
Uko nje.
Lakini nilipopata nafasi ya kwenda under 17, tunaochezaga mashindano Uturuki. Sasa kwenye mashindano nilifanya vizuri. Sasa baada ya kufanya vizuri watu wakawa nakutafuta nini. Sasa nikakumbuka ile ndoto labda niliotaga mimi zamani kama inaenda kufanyeje?
Inaenda kutimia.
Kukamilika. Sasa kutokana na vikwazo vya hapa na pale, kaendaga pia wapi kule, nakumbukaga ilikuwa Dubai nadhani. Kitu kama hicho. Nikaona ndoto yangu ndio ile ile. Sasa baadaye mambo yakaenda nikasema labda hiyo ndoto imefanyeje? Imezimika, nikarudi zangu Alliance. Baada ya Alliance tena kucheza ikatokea tena nafasi ya kwenda. Hapo nimerudi Alliance nilikuwa na miaka Passport nilikuwa miaka 17.
17.
17 ndio, nilikuwa miaka 17, ilikuwa bado sijatimiza 18. Kwa baada ya kutimiza miaka 18 ndio nikapata ofa ya kwenda kufanya trial Serbia. Na trial, huwezi amini, nimeenda kufanya trial ndani ya siku moja, meneja wangu alipigiwa simu. Maana nifanya trial siku moja, kesho yake tulikuwa tuna mechi. Kwenye mechi kesho yake nikacheza, nikafunga na goli. Kocha akaniambia huyu ALPHONCE mchezaji, namsaini hapa hapa. Akamwambia meneja wangu, kwa yani trial yangu ilikuwa ni ya muda mfupi sana, yani ya muda mfupi sana.
Muda
Maana yule bosi wa timu alisema yani amepata feedback siku ya kwanza kutoka kwa mwalimu. Akasema ngoja tumuone kesho kwenye mechi, maana wenzetu kwa wanapenda sana kumwangalia mchezaji kwenye mechi zaidi.
Kwenye mechi.
Na au mchezaji wa mazoezi tu huyu. Kwa kwenye mechi energy kubwa, hapo nikafanya vizuri, nikafunga na goli. Na Mungu aliniletea na zawadi yule bosi wake. Kanitumia kesho. Akanipa cheki, kila kufanya shopping.
Ulifurahi eh?
Eh, ni kitu kizuri, afu ikawa ni feedback nzuri hapo, bado mdogo miaka 18. Katika timu yangu ya kwanza ya Serbia ndio. Kwangu ilikuwa ni moment yenyewe nikasema yes, dreams come true hii hapa. Kucheza nje ya mipaka yangu.
Lakini hilo dili lilivyokamilika sasa, kwa sababu mpaka dili linakamilika, maana yake hapa kati usha haso haso hapa.
Ah, sio mchezo.
Ushapata wasiwasi mwingi.
Sio mchezo, wasiwasi mwingi mpaka sasa hivi ndoto ilikuwa kweli au sio kweli?
Lakini unatupa funzo hapo ALPHONCE kwamba ndoto unaweza ukaiota, lakini ukaendelea kuiamini na kuipambania, mwisho wa siku ukaitimiza.
Kabisa.
Siku ya kwanza mazingira yalikuwaje ulivyopata, ulivyosaini tu lile dili la kwenda kucheza nje?
Siku ya kwanza kusema kweli nilikuwa na furaha ya hali ya juu. Mimi binafsi, na nikakaa nikatafakari maisha yangu binafsi, hustle zangu, pia nikajipa moyo kwa kuwa kipindi chote hicho nimeweza kuhustle, sijakata tamaa, nimepambana mpaka nimeweza kufikia hapa na nimeweza kusenda kusaini katika klabu ya nje. Nikamimi ndoto yangu inakuwa na naweza kupiga hatua kubwa zaidi kutoka hapo nilipo kwenda mbele zaidi. Hicho ndio kitu ambacho kinanijengea sana, kinanipa mimi mwenyewe nguvu, kinanijengea confidence na kinanifanya nizidi kupambana day by day, nizidi kufanya vizuri.
Ulitolewa kwa mkopo Subotica kule ukaenda RFK.
Novi Sad, ndio.
Yes. Sasa kuna namna ilikuvunja moyo?
Hamna, ndio kuna namna fulani hivi ukitolewa kwa mkopo unakuwa jamaa ananionaje hawa? Mbona mimi nafanya vizuri?
Mbona nimefeli au?
Mbona nimefeli? Lakini mwenyewe unafanya vizuri, lakini mwisho wa siku unajua mpira ni process. Kama mimi mwenyewe nilivyoenda miaka 18 sikufanikiwa kupata nafasi. Ndio nilikuwa nafanya mazoezi na senior team, baadhi ya mechi nacheza friendly game na nacheza vizuri na perform vizuri, lakini watu waweza wakakuamini pale pale umetokea Afrika, inabidi kwanza uadapt mpira wa Ulaya kwanza. Wenyewe wanajua kabisa bado huyu kuna vitu amevikosa. Mimi nikaanza kucheza mechi za under 19. Baada ya kucheza under 19, msimu unaokuja kocha aliyekuwepo alikuwa amenikubali. Sasa baada hapo kocha alikuja akabadilisha, alafu akaja kocha mwingine akataka wachezaji wenye experience zaidi. Na mimi nikasema hapa kuna timu ilikuwa tayari zishaniona za kama hiyo Novi Sad ni nikamwambia sema hapa cha msingi hapa ni kukimbia Novi Sad huku huku kwa mkopo ili nizidi kupata game time nyingi. Na nashukuru Mungu nimeweza, nimecheza msimu mzima, mechi karibia 16 sijui 17, nimefunga goli 4. Midfield nilikuwa nacheza namba 6. Sometimes nacheza holding wawili, nacheza box to box. Kwa ilikuwa ni jambo zuri na jambo kubwa kwenye career yangu. Nadhani hicho ni kitu kimenisaidia mpaka nimeweza leo kusustain Europe. Ndio.
Lakini wakati unatoka kule Serbia unaenda Azerbaijan, ulihisi kama vile unakwenda kupotea ama kichwani nini kilikuwa kinakujia kwa wakati ule?
Ndio. Kichwani kilichonijia, maana mimi ndo nilisitisha mkataba. Mimi ndo nilisitisha, kuna mambo tulikuwa tumekubaliana lakini hayakwenda nini. Sasa nikapata hiyo nafasi ya Azerbaijan. Kichwani kilichoniambia, niliangalia pia ile ligi, nilitafakari, nikaona mbona ina wachezaji wengi wanatoka Portugal, wanatoka Serie A, wanatoka vilabu vingi tu vikubwa Ulaya wanakuja pale. Nikafuatilia Qarabag, timu kubwa, wanacheza UEFA Champions League na wanafanya vizuri. Nikaona yes, hii ni ligi nzuri na ni ligi ambayo itanisaidia mimi kudevelop more. Maana nimetoka Novi Sad nilikuwa nacheza. Nasema hii ngoja niende, nitaenda nitapush, nitafanya vizuri ili nipate game time ya kucheza ili nizidi kukua kama mchezaji. Ndio maana nikachagua kwenda Azerbaijan pia.
Azerbaijan.
Ndio.
Ligi ya Serbia na ligi ya Azerbaijan, ipi ni ligi ngumu kwako? Umecheza zote hizo?
Ndio. Mimi kwa sasa hivi naweza kukwambia ni ligi ya Azerbaijan. Kwa sababu ligi ya Serbia ni nzuri ndio, lakini ligi ya Serbia sana sana wanatumiaga pia vijana wadogo. Ni vijana wadogo na ukweli ligi ya Serbia ina politics kidogo. Baadhi ya watu wanaomiliki klabu. Muda mwingine uko unacheza nafasi moja na mchezaji wa mwenye klabu. Kwa hauwezi ukacheza na mwalimu anakuja anamwambia kabisa huyu mchezaji ni project ya timu. Kwa hiyo nataka nimuuze. Kama unacheza naye nafasi yake inabidi usubiri zamu yako ije.
Kwa hiyo subiri kwanza.
Kwa hiyo mwalimu anakuwa analijua kabisa na kweli watu kwenye business zao watu wapo serious.
So, na ligi ya kule Serbia wanacheza ni vijana sana wadogo wadogo, Wadogo sana ambao wameanzia pale pale wamecheza.
Wadogo wadogo sana.
Wanacheza wadogo wadogo kwa sababu ni ligi ambayo inataka sana kuuza wachezaji, lakini Serbia yenyewe kiukweli ishajijenga kama nchi. Ukisikia Serbia, Nemanja Vidic ametoka pale, sijui akina Tadic, wachezaji wakubwa wakubwa wametoka pale, ndio ni njia nzuri pia ya kupitia, lakini Azerbaijan ina more matured players.
Players.
Unakuta mchezaji ameshatoka Serie A. Kama sasa hivi tupo na Vincent Aboubakar yupo pale Neftchi. Yaani wachezaji wengi wanasajili kutoka wachezaji Portugal, kama nilivyokuambia ligi ya Portugal ngumu. Na bado hajazeeka, watu wanadhani hata wamezeeka, hapana. Ni ligi pia ambayo watu wanapata hela pesa nzuri. Mtu anao kama kwenda Saudi bwana, niendelee kucheza wapi? Azerbaijan.
Azerbaijan.
Anapata mzigo mzuri. Umeona kama unavyoona pia Qarabag wanafanya vizuri kwenye Champions League.
Sawa, Alphonce, umeitwa kwenye timu ya taifa kwenye michuano mikubwa ya AFCON. Kwanza kuitwa tu timu ya taifa ukaambiwa bwana, sisi tunakuhitaji kwenye hii michuano ya AFCON 25. Ulijisikiaje?
Kwangu nilipokea kwa ukubwa. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu. Kuitumikia timu yangu ya taifa.
Timu ya taifa.
Na pia ilikuwa ni ndoto yangu kucheza mashindano ya AFCON. Kama nilivyokuambia kwenye kwenda kwenye mabanda ya video nilikuwa natoka na kuangalia mashindano ya AFCON. Kwa hiyo nikirudisha memories, kwanza siku ya kwanza nilitoka kwenye mashindano ya AFCON, babangu alinipigia simu.
Kweli?
Ananiambia ndoto imekamilika, kwa tunaenda kuangalia wote mpira. Mashindano haya ya AFCON leo hii unaenda kuyacheza, sema kweli mimi na furaha na wewe na I'm proud of you. Nikasema asante baba. Kwa kwangu ilikuwa ni ndoto kukamilika kwenda kucheza mashindano makubwa ambayo nilikuwa nayatazama kwenye TV. Kwa nayaona, sikujua kama siku nitakuja kuyacheza. Kwa hiyo nimekuja nimecheza na nimetengeneza historia yangu mimi kama mimi, mashindano yangu ya kwanza. Nimevunja rekodi ya kwenda hatua ya 16 bora. Tumeweka historia yetu kama wachezaji. Kwangu mimi ni kitu kikubwa pia na nina furaha na hicho. Pia kwangu pia ni kama deni tena. Inabidi nizidi kufanya zaidi na zaidi. Zidi kujenga historia yangu na kutengeneza historia ya nchi kwa ujumla na kuheshimisha taifa.
Wachezaji wakubwa walikuwa na kushauri nini sasa mara tu baada ya kuitwa mnapokutana kambini, wachezaji wakubwa kama kina Samatta ambaye ni captain wa timu ya taifa. Alikuwa na washauri nini wachezaji wenye lika lako?
Ndio. Cha kwanza kapteni ni mtu safi sana. Kapteni ni mtu safi sana, ni mtu ambaye anaongea na kila mtu na ni mtu ambaye ni mchangamfu kwa kila mtu, na pia ukiwa na changamoto yako anakusaidia, anatatua. Kwa hiyo ni moja ya kaka zetu ambao tunawapenda na anakuwa na mchango mkubwa sana. Ukiitwa kwenye timu ya taifa ukimkuta Samatta ambao ni idol kwa vijana wote, hata mimi mwenyewe nakuwa idol wangu ni Samatta.
Samatta.
Namtazama Samatta kama kioo. Kwa hiyo nipata nafasi pia kukaa naye moja mbili tatu. Pia mwenyewe aga baada ya mazoezi au mechi sometimes nakaa namuuliza, blaza vipi? Hapa safi mdogo wangu. Hapa boresha hiki na hiki na hiki.
Anakuelekeza.
Unaendelea kuwa bora. Lakini siku nyingine akwambia leo mdogo wangu leo safi. Hii safi. Sasa hii safi ikazania hapa hapa. Kwa hiyo ni blaza ambaye anakupa hope pia, ukisikia maneno yake yanakufariji. Unajua kutoka maneno kutoka kwa idol wako au mtu unayemtamani siku zote unakuwa na mwenye furaha. Yeah, na pia anashauri vijana wote. Mtu ukimfuata na changamoto yako anakuambia fanya hiki na hiki na hiki kulingana na experience yake.
Unahisi mashabiki, especially mashabiki wa Tanzania, wanamkosea heshima Samatta? Hawampi ile heshima ambayo anastahili kupewa kama captain wa nchi wa timu ya taifa?
Ndio nadhani ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Wanatakiwa muelewe yule ni kaka yetu na role model kwa vijana wengi, inabidi tumpe heshima yake. Maana hata wewe mtoto wako wenda mtoto wako wewe ambao unamponda au unamdhihaki kapteni, mtoto wako huyo huyo ndo anamwangalia kapteni kama mfano, Kama kioo chake, kama yeye anacheza mpira, anatamani siku afikie kama yeye.
Kama kioo chake.
Nadhani ni tumpe heshima yake, ameshafanya makubwa kwenye hii nchi. Maana kutoka Mbagala kucheza mpaka Europe sio kitu chepesi. Kuna watu wamezaliwa pale pale Amsterdam, wamezaliwa Belgium, hawajakanyaga English Premier League, hajacheza mpaka wamemaliza career yao, na wamezaliwa kwenye sehemu ambayo wana kila kitu. Academy nzuri, makuzi mazuri ya mpira, lakini mtu ametoka Mbagala, ameenda Afrika, ameenda Europe, amewika, amefika mpaka kucheza English Premier League, sio jambo jepesi. Ni mtu ambaye amejituma, ameriski vitu vingi. Yani naona tu na naomba Tanzania wote waweze kumpa heshima yake captain.
Sawa, Alphonce, nikitaja majina manne ya wachezaji ambao wameshaini kwenye hii michuano ya AFCON kule Morocco. Mchezaji ambaye ameshaini, jina la kwanza lilikuwa ni Simon Msuva, ALPHONCE MABULA, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Zuberi Foba, wako wengi, lakini kwenye ile top 4 ya majina ya wachezaji ambao wameshaini kwenye hii michuano, ALPHONCE MABULA jina lako lipo. Ukisikia hii ama ukijitazama wewe mwenyewe, ukizirudia zile mechi, maoni ya mashabiki waliokuwa wakikutazama kule Morocco, inakupa nguvu kwa kiasi gani kuona kwamba kumbe nilienda kupambania nembo ya taifa kweli kweli?
Ndio. Kwangu ni jambo la faraja. Kama nilivyotoka kuambia, ilikuwa ni ndoto yangu. Na ukiona Watanzania wamekupokea kwa ukubwa huo na wamefurahia kitu ulichokionyesha, wamefurahia uwezo wako ulioonyesha, ni jambo kubwa ambalo pia linakupa na kuzidi motivate wanasema. Nazidi kukupa hali, nakupa nguvu, kujiamini zaidi, kupambana zaidi. Pia ni deni, inabidi ufanye zaidi na zaidi ili uendelee kuwa bora. Ya. Kwangu naona ni jambo kubwa na la furaha kwangu kusema kweli. Na nawashukuru sana Tanzania kwa kunipokea na ninawapenda sana.
Kati ya Mbwana Samatta na Simon Msuva, ondoka na mchezaji mmoja hapo.
Ndio.
Nani ni bora kwako?
Goti. Samago.
Samatta.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Sawa, kati ya Simba na Yanga, timu gani ambayo siku moja na wish kuicheza?
Timu kubwa zote naziheshimu. Na mimi ni mchezaji. Timu yote nafanya nao kazi. Sio Simba tu, Yanga, hata Azam pia, timu zote kubwa naziheshimu. Zote nafanya nazo kazi. Ndio, ikitokea kutokea nitafanya nao kazi. Maana mimi kazi yangu ni mpira. Ya, na kila kitu kinawezekana kwenye mpira.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mchezaji gani bora wa muda wote kwa upande wa ligi ya Tanzania ambaye wewe unamuona huyu mchezaji bora huyo muda wote kwa ligi ya Tanzania?
Ligi ya Tanzania. Au kwa Tanzania.
Ligi ya Tanzania. Nikisema mzawa maana yake wako wengi.
Feisal Salum. Umesema?
Mchezaji gani bora wa muda wote wa ligi ya Tanzania?
Ambao amecheza ligi ya Tanzania?
Yes.
Feisal Salum Abdallah.
Feisal Salum Abdallah. Unajisikiaje kuona watu wanasema Feisal bwana ni kama vile ameshuka kiwango? Ulikuwa naye kule Morocco. Umeliona hilo kwa Feisal?
Mimi naona bado yupo ana uwezo mzuri na amefanya vizuri pia. Mashindano makubwa kama yale ameweza kufunga goli. Ametusaidia kama nchi. Hayo mengine ni mtazamo wao mashabiki. So unajua siku zote mashabiki wanategemea more and more and more and more. Pia.
Sawa, ALPHONCE MABULA, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini nimefurahi sana kwa sababu unasema mchezaji mkubwa sio tu kucheza nje, hata kimuonekano, the way unavyozungumza, unavyodress, unavyotembea inakutafsiri kwamba wewe ni mchezaji mkubwa sasa hivi.
Asante sana.
Msukuma wa kwanza kupendeza ni huyu hapa. Unajua mimi nimekaa na Wasukuma. Msukuma bwana, swala la kupendeza ni kama vita, yani hajawahi kupendeza.
Hamna, mbona watu wana drip tu. Wasukuma tuna drip, watu wana drip Wasukuma.
Nikimtazama Nashi, nikikutazama wewe, yani ni Wasukuma fulani hivi wa mwaka wa mbele.
Hamna, Wasukuma tuko mwaka wa mbele kabisa.
Naambiwa eti Kelvin Nashon yeye Msukuma yule kwenye kuvaa yuko mwaka wa nyuma.
Nundu. Nundu sio vitu vyake hivyo.
Sio mchongo wake.
Sio mchongo wake Nundu.
Sawa basi.
Nundu mchongo wake ni hip hop tu.
Hip hop tu. Wewe vipi lakini?
Hip hop tu.
Ni hip hop au Bongo Flava?
Mimi? Mimi nasikiza muziki yote, nasikiza muziki yote.
Muziki yote.
Ndio.
Sawa, basi mimi nikushukuru na asante sana kwa muda wako Alphonce, nimefurahi.
Asante sana pia.
Nikikutazama hapa umepoa, lakini kule mtandaoni changamka.
Hamna, mimi nipo hivi hivi, nipo humble. Nipo kawaida tu.
Naam, huyo ni ALPHONCE MABULA, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Ilikuwa ni Game Time with Dada B. Mengi ambayo ulikuwa uyafahamu bila shaka umeweza kuyajua kutoka kwa mchezaji huyu ambaye amefanya makubwa sana kule kwenye michuano ya AFCON ambayo ilikuwa ikifanyika kule Morocco. Ndani ya wachezaji top 4 ambao wamefanya vizuri, basi jina lake liko pale kwenye ile listi ya top 4. Umeweza kumsikia. Mimi naitwa Dada B, nikutakie siku njema.